E bwana, moja kati ya stori ambayo ilitaka kupita pasipo kukuletea au kukusogezea wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Together Online ni stori ambayo ilikuwa inamuhusu Diva the Boss. Diva bwana aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ngoma ambayo inaitwa Unanimaliza, au sio, kutoka kwa Harmonize pamoja na Mr Blue. Sasa kama tunavyojua kwamba hii ngoma iliweza mpaka kuingia namba moja on trending, au sio, na stori nyingi sana ambazo zilionekana kuzungumziwa kuhusiana na hii ngoma. Wapo ambao walisema kwamba hii ngoma imeingia au imepenya mpaka namba moja ni kwa sababu ya uwepo wa Mr Blue mle ndani. Vile vile tulimwona Harmonize ametumia ukurasa wake wa Instagram kuposti shukrani tofauti tofauti yani alikuwa anaandika ujumbe ambazo kwa ndani kuna shukrani tofauti tofauti ambazo alikuwa anamtupia Mr Blue, au sio, na alimuappreciate sana kwa sababu hata kwenye ile interview ambayo aliweza kufanya baada ya sherehe hii ya kuzindua hii album pale Clouds, aliweza kusema kwamba yeye binafsi pale alipo alikuwa anatamani sana siku moja kufanya mziki na legend kama vile Mr Blue. Kwa hiyo alipopata hiyo nafasi alifurahi sana, ndio maana hii ngoma imeonekana kupendwa kwa sababu mle ndani kuna legend. Sasa Diva, kitu ambacho alikifanya baada ya hii ngoma kuingia namba moja on trending katika platform ya YouTube, alikuja kuandika kwamba aliposti hiyo ngoma, yani cover ya hiyo ngoma ambayo inamuonyesha Mr Blue pamoja na Harmonize. Pale chini akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba Tembo, alafu akamtagi pale Harmonize akasema na Simba OG, akasema akamtagi pale Mr Blue, yani Tembo na Simba OG, Tembo na Simba OG. Hiki kitu ndo kimeleta tafasiri mbaya na watu wameonekana kumvaa Diva. Unajua tena Diva ana ugomvi, au sio? Ana ugomvi na Diamond, na huu ugomvi ndo kuna zile zile skendo ambazo zilikuwa zinaonekana kutrend kwamba Diamond mpaka ameamua kumchukulia hatua sasa, kumchukulia sheria, au sio? Ya kumchukulia sheria kwamba amempeleka mahakamani, na hiyo barua ninaweza kukuletea sasa. Diva anasema kwamba Tembo pamoja na Simba OG, yana anasema kwamba bonge la ngoma. Ngoma gani lingine ambalo linakuchanganya sana huko kwenye hii album ya Afro East, au sio? Anasema hii kwake ndo bonge la ngoma, yani ni Tembo pamoja na Simba OG. Kama tunavyojua kwamba Diamond pia waga anajiita Simba, au sio? Lakini sasa Diva anasema kwamba Simba OG, yani achana neno Simba, lakini OG manake yani Simba original, yani ni Mr Blue, manake Simba halisi ni Mr Blue, Simba konki mwenyewe, yani Simba yeye mwenyewe kabisa ni Mr Blue. Unaona eh? Sasa comment za watu zilikuwa ni nyingi sana na nyingi zimemchukulia hivyo hivyo kama ambavyo mimi nimetafasiri kwa haraka haraka kwamba hapa itakuwa ni kwamba aliona kuna jamaa fulani huko nyuma pazia anajiita naye Simba. Sasa hapa huyu ni Simba OG, au sio? Wa kwanza huyu hapa anasema kwamba ina maana unataka kuniambia kwamba Mondi yeye ni nani? Unaona eh? Wa kwanza huyu hapo ndo anasema hivyo kwamba unataka kuniambia Mondi yeye ni nani? Kuna mwingine akasema kwamba jamani, kwa hiyo wewe umechanganyikiwa sana na hii ngoma, au sio? Mimi ngoma ambayo inanishika ni ya Mondi, ngoma ambayo inaitwa Jeje, au sio? Ya, anasema kwamba kama Diva yeye amechanganyikiwa na ngoma ya Unanimaliza kutoka kwa Tembo pamoja na Simba OG, anasema kwamba yeye huyu binafsi amechanganyikiwa sana na ngoma ya Jeje kutoka kwa Diamond. Kuna mwingine akasema kwamba sisi tunajua kwamba Tembo ni bichwa. Tunasema kwamba anasema kwamba sisi tunajua kwamba Tembo ni bichwa. Kuna mwingine akasema kwamba Simba OG sikupingi mkubwa, hiyo ndo oda toka jeshini. Unaona kwamba Simba OG akasema sikupingi mkubwa, hiyo ni oda kutoka OG, kutoka jeshini. Kuna mwingine hapa anasema kwamba du, Simba OG si afandesele, mbona leo umempachika Mr Blue? Unaona kwamba Simba OG si afandesele, mbona leo umempachika Mr Blue? Alafu unajua haya majina wanyama wanyama haya ni wasanii wengi sana ambao wani waisha jiita, au sio? Lakini wanasema mnyama mwenyewe ni TID. Hawa wengine hawa ndo sasa unakuta kuna swala, kuna tembo, kuna simba, kuna chui, sijui kuna nguruwe, sijui kuna nani, lakini mnyama mwenyewe ni TID.
Huyu hapa anasema kwamba leo Simba akawa Mr Blue wakati Simba OG ni Afande Sele. Kuna mwingine akasema kwamba da, eti Simba OG, akaweka vimoji fulani vya kucheka. Akasema kwamba kumbe ile nyingine ni sanamu la Simba. Anasema kwamba du, eti Simba OG, kwa hiyo kumbe ile nyingine ni sanamu la Simba. Unaona eh? Manake ile nyingine nani? Ile nyingine nani? Tafakari tu hapo hivi alafu mwenyewe utajaza kwamba ile nyingine ni nani. Kuna mwingine akasema kwamba da, mpaka kesho, hili ni bonge la ngoma, sichoki kusikiliza. Kuna mwingine akasema kwamba da, we mtoto huna akili kweli. Kwa hiyo Diamond yeye ni nani? Ni Simba feki. Anasema kwamba utakuja kujuta na kwambia. Unaona eh? Kwamba kumuita Diamond au kumfananisha Diamond na Simba feki, Diva the Boss atakuja kujuta. Lakini Diva hajataja mtu. Yeye kasema Simba OG ni Mr Blue. Kwa hiyo hapa anasema kwamba du, kwa hiyo Diamond yeye ni Simba feki. Unaona, mwingine akasema kwamba Mama la Mama, Rayvanny na Mr Blue ndo ngoma ambayo yeye anaipenda kwa sababu huyu hapa Diva aliuliza ni ngoma gani ambayo wewe pia umetokea kuipenda kwenye album ya Harmonize. Sasa huyu hapa anasema eti Mama la Mama kutoka kwa Rayvanny na Mr Blue. Kuna mwingine akasema kwamba da, yani dada unanifanya nasema kwamba unanifanya nicheke sana. Kwa hiyo Simba ni nani kati ya Mondi na Mr Blue? Nani Simba hapo? Unaona eh, huyu hapa anasema kwamba yeye amechanganyikiwa, anacheka kwa furaha, anashikwa na kicheko kwa sababu Diva anamchanganya. Anasema kwa hiyo kati ya Mondi na Mr Blue nani Simba? Kuna mwingine akasema kwamba da, fuata upepo, tafuta mtoto wewe. Au sio? Anasema fuata upepo, tafuta mtoto wewe, kwamba Diva the Boss sasa hivi ameshakuwa ni mtu fulani tu wa kufuata upepo. Akiona upepo umevuma huku anaenda huko huko, kama ambavyo nimetoka kukuletea story kwamba Diva amemkana bwana Alikiba bwana, yani zile mbwembwe zote nini, ila leo kamkana bwana, amemwambia kwamba yeye Alikiba bwana sijui kapoa sijui nini, lakini ndo hivyo, kaandika ujumbe mrefu kweli kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao unaonesha kabisa kwamba kamkana Alikiba. Kuna mwingine akasema kwamba da, mpaka kesho, mimi ni fall in love. Kuna mwingine akasema kwamba Simba ni Mondi bwana, achaga kupindisha mambo kimakusudi, au sio? Kwamba achaga kupindisha mambo kimakusudi, Simba ni Mondi. Kuna mwingine akasema kwamba da, leo Harmonize ndo kawa msanii namba moja kwako, vipi bwana kuhusiana na Alikiba, yeye ni msanii namba ngapi? Lakini kumbuke kwamba Diva, nimetoka kuletea story kwamba Diva bwana amemkana bwana Alikiba na kusema kwamba yeye sasa hivi anaenda kwenye timu ambayo iko poa, au sio? Ya, anaenda kwenye timu ambayo ni winning team. Na si kwamba yuko kwenye timu ambayo kila siku anaumia. Kuna mwingine akasema kwamba tembo namba moja tu, King Kiba atabaki kufata mkia. Unaona, kuna mwingine akasema kwamba da, mbona unabatiza watu majina wewe? Haviendani kabisa. Simba ni Diamond tu peke yake hapa Tanzania, hakuna Simba wawili. Unaona eh? Anasema kwamba acha kubatiza watu majina. Anasema kwamba Simba hapa Tanzania ni mmoja tu, hakuna Simba wawili. Maana yake Simba ni Mondi peke yake. Kuna mwingine akasema kwamba kwa kweli mimi leo sina neno, wacha tu nikakojoe nilale. Kama leo Mr Blue kawa Simba OG, vipi kuhusiana na Diamond? Zile kelele zote ndo Simba kanyang'anywa au? Kuna mwingine akasema kwamba da, bonge la ngoma ambalo nalipenda kwenye albamu ya Harmonize ni Malaika, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba da, albamu yote nimependa asilimia 90. Unaona, kuna mwingine akasema kwamba da, mimi sijaona chochote alichokifanya tofauti na copy and paste kutoka kwa wasanii wengine, au sio? Watu wanalalamika na kusema kwamba eti zile nyimbo ambazo ziko mle nyingi ni remix, au sio? Yani hamna wimbo G ambao Harmonize ameufanya. Unaona maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.